Guys, karibu kwenye channel yetu ya Lumuly Image. Njoo tujifunze namna ya kuangalia allocation ya mkopo. Cha kwanza, nenda kwenye Google, andika Olasium, alafu nenda kwenye link ya kwanza. Kisha fungua, achana na loan application, employer portal, sijui nini, nenda kwenye loan beneficiary login. Andika vile vile namba zako ulizokuwa unazitumia kuanzia ile namba ya username pamoja na password ambavyo vilikuwa vinakuwezesha kuingia kwenye hiyo account. Kwa hiyo nakwenda kuandika username au pamoja na nini, pamoja na password. Okay. Ni hizi zile ambazo ulikuwa umezitumia kwenye bodi ya mikopo. Baada ya hapo uta log in. Ukilog in itakuletea mfumo wa tofauti kama unavyoona. Sasa unaenda kipengele cha pili ambacho kimeandikwa SPA. Hicho ndicho ambacho unafungua. Ukifungua kuna sehemu mbili, allocation na disbursement. Unaenda kuangalia zile allocation ambazo zimewekwa na utachagua ni mwaka upi wa fedha ambao unataka kuangalia. Kuna miaka mingi hapo, lakini sisi tunaangalia mwaka 2023/24, kisha una search. Ukisha search utaona sasa pale inakuonyesha kiwango ambacho umeweza kulipiwa. Mfano huyu ada yake tunaona tuition fee, lakini pia tunaona meals and accommodation kwa jumla 3,500,000. Thank you for watching.